Kwanza mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Kwa majina unatambua kama nani?
Kwa jina naitwa Mnisho Saidi.
Mlisho Saidi, dereva wa gari, si ndio?
Ndio.
Ndio. Vipi kuhusiana na changamoto hii ya mafuta, pengine unaizungumziaje? Maana tumeona mpo tayari kununua mafuta lakini bado tunaona sheli zinazuia mafuta. Labda shida ni nini?
Shida na sisi wenyewe tunashindwa kuelewa. Tupo tayari sasa kununua mafuta kwa bei yoyote ile, hata ikifika 3500 tupo tayari kununua mafuta, lakini changamoto moja, sheli zingine hazitaki kutoa mafuta. Sheli tunaotegemea sasa hivi ni hii tu, iliyobakia ni moja hii.
Ndio ambayo ina supply mafuta mpaka sasa.
Ndio.
Na kwa sasa hivi labda kwa hii ambayo inatoa mafuta sasa hivi inauza kwa kiasi gani lita moja?
Kwa sasa hivi sijaangalia bei ya mafuta kwa sasa. Nipo tuko katika kupanga foleni hapa nipate mafuta.
Pengine ushauri wako kwa serikali ni nini sasa, kwa ambao natazama hali kama hii kwamba kwa mko tayari kununua mafuta lakini bado tunaona sheli zinazuia mafuta?
Ndio, yani hapo tunaoumia ni sio wenyewe tunaofanya biashara kama hizi za magari. Ndio tunaoumia sisi, serikali haiumii, lakini changamoto sisi tupo tayari kununua hata kwa 3500. Shida sheli zote hazitoi mafuta, inayotoa sheli ni hii tu. Foleni kama unavyoona hivi.
Kwa mji mzima Mount Meru ndio unatoa mafuta.
Ndio Mount Meru ndio wanaotoa mafuta.
Ndio, labda ushauri wako kwa serikali ni nini sasa kwa hali kama hii? Maana tunaona ni mkoa wa Tabora tu mnasumbuka.
Na sisi tunashindwa kuelewa maana mkoa wa Tabora tu tunaohangaika, lakini kwa mikoa mingine hawahangaiki kama hivi.
Sasa nakushukuru.
Shukrani bwana.
Kwa jina naitwa Mikidadi Saidi, ni mkazi wa Itetemia.
Naam.
Hii kero ya mafuta ni kero ni ya mkoa wa Tabora tu.
Ndio. Mkoa wa Tabora tu.
Ndio. Mkoa mingine shida ya mafuta haipo. Yaani inavyoonekana kwamba wafanyabiashara wanaichezea serikali. Serikali imeshindwa kuwa na meno kwa wafanyabiashara wauza mafuta. Naomba serikali, mkuu wa mkoa wa Tabora na waziri wa nishati na madini aione hii kero mkoa wa Tabora.
Hawasemi.
Ikiwezekana ampigie simu mkuu wa mkoa wa Tabora amwambie hii tatizo, amuoji kwa nini wafanyabiashara wa mafuta wa Tabora wanakuwa wanagoma kuuza mafuta.
Kwani mafuta yapo? Mbona nasema mafuta hamna Tabora?
Mafuta yapo kwa sababu wanauza wa vipindi.
Wanauza kwa vipindi.
Ndio.
Ila mafuta yapo.
Mafuta yapo.
Bana, mambo vipi?
Safi si.
Naona msongamano ni mkubwa sana. Shida ni nini? Shida mafuta hayapo au bei ni kubwa au namna gani vipi?
Shida mafuta yapo lakini hayapatikani kwa wakati.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni nini? Ni utaratibu namna ya kugawa mafuta au inakuwa?
Tunaambiwa foleni serikali kule, yani bandarini mafuta hayatoki kwa wakati, na magari yakienda kuchukua mafuta yanachelewa sana kurudi nani huku Sikonge huku Tabora.
Na labda pengine kwa ninyi ambao ni waendesha vyombo vya moto, hii inawaathiri vipi?
Inatuathiri kwa kiuchumi. Kwa sababu kama saizi mimi na familia na wake watatu, watoto sita, saizi ningekuwa nimeshapeleka matumizi ya shilingi 20,000, lakini mpaka sasa hivi tangu asubuhi sijaingiza chochote kile.
Una ombi gani lako kwa serikali pengine kuhusiana na hili?
Ombi langu mimi napenda waweke mkakati mzuri kuhusu upatikanaji wa mafuta, yapatikane kwa wingi na kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Nikushukuru kwa muda.
Asante sana.